Hello fans. Unajua kuna wakati ambapo unaweza ukawa na maswali mengi unajiuliza. Hivi kwa nini sipendwi? Hivi kwa nini wanaonizunguka hawaoni umuhimu wangu? Hivi kwa nini marafiki nilionao hawanipi ukaribu ule ambao nilitamani niupate kutoka kwao? Yeah, haya ni maswala ambayo tunakuwaga tunajiuliza sana tu, tena sio kidogo. Nikwambie tu, yako machache ambayo unaweza ukajifanyia na yakakurahisishia au yakakupa mwanga zaidi na kuwasogeza wale ambao unatamani wawe karibu nawe zaidi wakawa karibu yako. Na wanakuwa karibu yako kwa mlengo mmoja tu, na mlengo huo ni mlengo wa mafanikio na si vinginevyo. Kwa hiyo unaweza ukajirekebisha katika hizi engo na ikakusaidia katika kukutana na walio sahihi, katika kuwa karibu na wale walio sahihi katika maisha yako. Jambo la kwanza ni kutambua haupaswi kumridhisha yeyote yule. Yeah. Huna haja ya kumridhisha mtu yeyote yule. Sawa, eh? Kikubwa unachopaswa ni kwamba unapaswa kuwa mkarimu we mwenyewe, ujipende, yani uwe ujiamini we mwenyewe. Kwa sababu usipojiamini hakuna ambaye atakuamini. Kwa hiyo anza kujenga imani, anza kujenga uaminifu we mwenyewe, anza kuwa ni mtu ambaye ni mkarimu, Mtu ambaye anajali. Yaani jianzie mwenyewe. Kwa namna ambavyo utakavyojianza wewe, ndivyo inavyomsogeza mtu wa pembeni kutambua au kukuelewa zaidi. Na ndicho ambacho kitawafanya wakukaribie na watamani kuwa karibu pamoja na wewe. Hilo jambo la kwanza, kwamba usifanye mazoea ya kumridhisha yeyote yule. Hapana. Hiyo namba moja. Namba mbili ni kwamba unatakiwa ujithamini, yani jipende wewe mwenyewe. Kuna wakati ambapo unaweza ukajidharau. Sawa, ukajidharau ukaona ngoja niwajali wengine wanaonizunguka, yamkini ni ndugu, familia inayokuzunguka, ukajisahau, ukajiona kwamba hauna thamani. Ndugu yangu, niko hapa nakwambia hivi, anza kujipenda wewe kama wewe. Yale mahitaji yako muhimu yazingatie. Sijui tuko wote? Yazingatie, kwa sababu usipojizingatia ni nani atakaye kuzingatia? Kwa kujipenda wewe mwenyewe ndipo inamfanya mtu aone umuhimu wako kwake. Unatakiwa ujithamini kwa upande, yani kwa muonekano, sawa eh? Kwa muonekano, kifikra, yani kuanza kujijenga wewe mwenyewe. Sawa eh? Yani chochote kile ambacho kitakupa positive impact kwa maisha yako wewe kama wewe, anza kukithamini. Sawa? Kwa hiyo anza kujipenda wewe kama wewe.
Jambo jingine ambalo unaweza kujifanyia ni kwamba epuka sana mazingira ambayo yanaendelea kukupa negative energy. Epuka sana mazingira ambayo yatakufanya muda wote uwe na mtazamo ambao sio wa kuzalisha. Kuwa ni mtu unayejinenea mema, kuwa ni mtu unayejiwazia mema, kuwa ni mtu unayetamani mema mbele yako. Mazingira yoyote ambayo yanakufanya uone kwamba yale mazingira ambayo yanavutia energy ambayo sio katika maisha yako, hebu epukana nayo. Epukana nayo. Kuwa ni mtu chanya muda wote. Kuwa ni mtu unayejinenea mema muda wote. Na imani tumeelewana hapo. Kingine ambacho kinaweza kukufanya ukawa karibu na wale wanaokuzunguka ni kwamba unapokuwa na grupu la watu naongelea jambo fulani, usipende kujiongelea wewe mwenyewe. Yaani usipende kutumia uzoefu wako binafsi kuwa ni kama sehemu ya shuhuda wa kuelezea hilo jambo. So wote wanaopenda kuchukua uzoefu wako binafsi ili uweze kuwafikia au kuwatoa pale walipo. Wanachopenda ni kwamba wawe wanasikilizwa zaidi. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye unawapa attention zaidi, yani unakuwa ni mtu wa kusikiliza, unakuwa una maoni yako unakuwa unayatoa yaendane na mazingira yao wanayoyaishi. Jiepushe kujiweka wewe kama sehemu ya mfano katika kutimiza kuzungumza jambo hilo. Sijui tunaelewana hapo. Unaweza kutumia mifano mingine labda kama unaoifahamu ya watu wengine tofauti na wewe. Hiyo inawapa trust zaidi. Hilo ni jambo muhimu ambalo mtu anatakiwa alizingatie ili wale wanaowazunguka waweze kuwa karibu nao zaidi. Na kingine, jifunze, hii ya pointi ya mwisho, jifunze sana sana kuwa ni mtu wa kujifunza. Usiwe mtu ambaye unajua kila kitu. Don't be too smart in everything. Yaani muda wote jifunze. Unapokutana na wenzako jifunze. Yaani jifanye kama haujui chochote kile, wasikilize, jifunze kutoka kwao. Kubali pale unaposhindwa kwamba hauna majibu ya hilo jambo ambalo wanaliongelea muda huo. Appreciate, thamini mawazo ambayo wanakuwa wanayatoa. Ukiwa ni mtu wa design hiyo, na wenyewe wanaona kweli wanathaminika. Kwa hiyo wataendelea kuwa karibu na wewe kwa sababu wanajua ni mtu ambaye unawasikiliza. Na imani itamsaidia mtu mmoja ama mwingine. Nimeona nishare nanyi haya machache, na ikiwa utaona itambadilisha mtu mwingine, usisite kushare naye ikapata kumbadilisha kwa namna moja au nyingine. Hadi siku nyingine, cha.